Hatimaye Tabora United Football Club inazidi kupita nyayo zile zile ambazo Young African imeweza kupita katika misimu ya hivi karibuni. Hatimaye wameweza kuzidi kuongeza sajili mbalimbali kutoka katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Hatimaye wameweza kufanya usajili mwingine tena wa Nelson Omba Munganga, mchezaji huyu ambaye anatoka katika timu ya DC Motema Pembe, lakini tukumbukwe huyu ni kiungo wa ulinzi wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wenyewe hupenda kumuita The Beast. Munganga kabla ya kwenda DC Motema Pembe alikuwa akitumikia timu ya AC Vita Club akiwa nahodha wa kikosi hicho na kufanikiwa kushinda tuzo ya kiungo bora kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League kwa mwaka 2018 2019. Lakini pia alishawahi kuitumikia timu ya Maghreb Fes inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco na timu ya taifa ya Kongo kwa nyakati tofauti tofauti. Kutokana na uwezo wake wa kukaba, hatimaye Nyuki wa Tabora wameamua kumsajili mchezaji huyu, na hii inakuwa ni saini yao ya tatu katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini licha hiyo, timu ya Tabora United Football Club pia imeweza kumsajili Patrick Lemo Amfumu, mchezaji huyu ambaye pia ameweza kukamilisha usajili ndani ya Tabora United na anatoka katika nchi ya demokrasia ya Kongo kutoka katika klabu ya Forest Rangers ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Zambia. Ndiko anakotoka mchezaji huyu Patrick Lemo Amfumu ambaye ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu nafasi anayocheza ni mshambuliaji na wao hupenda kumuita Zidane katika jina la utani, na hii ni kutokana na namna anavyosakata kabumbu, na ametokea timu ya Forest Rangers inayoshiriki ligi kuu ya nchini Zambia. Huyu ni mchezaji wa pili kutoka katika nchi ya demokrasia ya Kongo, ukiachana na Shishimba ambaye naye yupo ndani ya kikosi cha Tabora United. Lakini licha hiyo, Tabora United wamezidi kuongeza nguvu katika timu yao, kwani wameweza kumtambulisha mwanadada the new Beauty Queen. Hapa namzungumzia Bi Christina Mwangala ambaye kwa sasa ndiyo afisa habari wa timu ya Tabora United Football Club. Na hizi ndizo sajili kubwa mbili ambazo za wachezaji hao kutoka katika nchi ya demokrasia ya Kongo ambao wameweza kusajiliwa na Tabora United Football Club. Lakini pia bila kusahau yupo mchezaji ambaye anakamilisha idadi ya wachezaji watatu ambao wameweza kusajiliwa ndani ya msimu huu ndani ya Tabora United Football Club. Ikumbukwe tu wachezaji wa ndani yuko Ramadhani Kesi ambaye naye ikumbukwe yupo ndani ya kikosi cha Tabora United Football Club. Mengi kubwa yanatazamiwa kuonekana, kwani kiwango chao hakikuwa chenye kuridhisha zaidi katika mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League, na kutokana na hilo wanazidi kufanya sajili kubwa zaidi kwa ajili ya kuzidi kujiimarisha kuelekea mtanange mkali wa mzunguko wa pili wa NBC Premier League. Mchezaji wa tatu anaitwa Kikwama Glodi Mujiga akiwa katika uzi wa Nyuki wa Tabora. Kipi unakitabiri kupitia Tabora United kutokana na maingizo haya mapya ya wachezaji wao katika dirisha hili la usajili dogo ambalo limekwisha tamatika kuelekea kuanza sasa kwa sehemu ya pili ya msimu huu wa NBC Premier League?